Kwani sasa wewe unang'oa nilale mwanangu, nalala mwanangu kama demu.
Oi, samahani. Samahani.
Aha.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh. Nakuona upo hai hai sana.
Yaani acha tu mwanangu.
Okay. Samahani. Hapa kijijini niliondoka muda mrefu sana. Mimi hapa nimepotea kidogo, hizi njia zinanichanganya maana nilipoondoka sikuachaga hivi. Nilikuwa naomba unielekeze kwa mzee Simfukwe.
Ha?
Kwa mzee Simfukwe, Simfukwe.
Simfuku.
Eh.
Hapo nyuma hapo kenda kona mbele ya kati ya chini unaingia hivi. Utakuta mwembe hapo kati, haina shida. Umefika hapo. Hapo tu mbele hapo.
Sasa brother, wewe unaponielekeza hivyo mimi nitaelewaje? Hebu nielekeze ni mtaa fulani nijue.
Si hapo tu wewe uendi bwana, yaani wachini kunichanganya hujui. Mimi nimevurugwa hujui.
Kwani kuna nini?
Oho. Yaani mimi wewe huwezi kuamini kwa sababu mimi nilivyotoka tu, yaani mtu nimeacha asubuhi mimi nimeacha naye jana. Tumeidiana bwana asubuhi nakuja kukustua, tuende kunimishe. Na kwenda namkuta buriani. Baba Jeni bye bye.
Kwa unataka kuniambia hapa kijijini kuna msiba?
Kuna msiba. Ndumbwe mwanangu kafa huyu Ndumbwe, sijui Ndumbwe huyu.
Ndumbwe amefariki.
Kafa. Sasa mimi nitakutania wewe sikujui. Kafa. Ndumbwe huyu, Ndumbwe huyu kafa. Sasa sikiliza, kama unaenda kwenu kwa jirani yako hapo chini hapo, haina shida.
Simfukwe.
Shangazi.
Oh, karibu.
Asante.
Kwema.
Kwema.
Za huko.
Safi za masiku.
Nzuri wazima.
Uko wazima shangazi yangu?
Na safari.
Salama kabisa.
Karibu.
Naona unafunga mlango, ulikuwa unaenda wapi?
Na safari kidogo nataka kutoka. Za safari.
Ah, nashukuru Mungu nimefika salama shangazi yangu.
Simfukwe umefika salama kabisa.
Ndio, kwani kuna nini?
Maana hapa kijijini huyu kidume amekuwa tishio sana.
Kidume.
Kidume huyo unayemchukua, unayemjua wewe kidume, amekuwa mtu mbaya sana kwa hapa kijijini,
Kweli ni hatari sana.
tena nzito.
Yote yataisha shangazi.
Basi sawa, ila ni vizuri umefika, tufanye ile kazi ambayo niliachiwa hapa, maana kuna maagizo nimeachiwa nikufanyie. Basi pumzika, kesho mapema tutaifanya hiyo kazi.
Hamna shida.
Sitakukuta.
Mjomba, nilivyokuzoea mimi, ukiwa na furaha kama hivi tayari kuna kitu shakitengeneza tayari. Ah? Ah, vipi umefanikisha?
Ah, mjomba mimi tena.
Ah.
Yaani nishamaliza kila kitu. Subiri kama dakika hizi. Utasikia kwa kimenuka.
We.
Yaani lakini mjomba, yaani kama kuna mtu ameniona. Maana tumekutana kaniangalia sana.
Alafu pia kuna kijana nimekutana naye hapo, kwa hiyo wewe anakimbia sana na ameshika malapa mkononi. Sasa lengo langu lilikuwa ni kumuuliza hapa nyumbani, nilikuwa nimesahau. Ndio ananipa taarifa za msiba. Unajua kuna msiba
Msiba?
hapa kijijini, kuna msiba.
Msiba wa nani tena kwa hapa kijijini?
Shangazi, Ndumbwe kafariki.
Ndumbwe?
Ila sawa. Twende basi kanipe dawa nipunguze pressure.
Mjomba, mchana wote huu?
Ndio. Tunajua tena mimi bila ile dawa siwezi.
Mjomba.
Twende basi mjomba. Twende.
Ndumbwe huyu huyo?
Yaani hizi habari za Ndumbwe zimenishtua sana.
Hata mimi nimeshtuka sana. Yaani kijiji hichi. Basi sawa. Mimi basi ngoja kwanza nielekee msibani. Kwanza nitakukuta.
Basi sawa, na mimi naweka tu vitu vyangu na kuja msibani, tutakutana huko.
Basi sawa, utanikuta.
Mjomba, nahisi sasa hivi mapigo yako ya moyo yameshatulia sasa hivi.
Unafikiri nitasema nini mjomba? Ndio ametulia.
Halafu hongera kwa kazi uliyoifanya mjomba. Hongera sana.
Asante. Alafu mjomba, yule anatakiwa kuzikwa kabla ya saa 6. Unafikiri tunafanyaje? Mimi nina wazo. Tufanye hivi. Anatakiwa anuke. Tunatoka yale mafinyofinyo. Akishatoka yale, kila mtu atakuwa hawezi kukaa naye ndani. Ataenda kuzikwa.
Nimekuelewa sasa Kalonde.
Kwa sababu hiyo itakuwa ni rahisi sana watu kwenda kumzika, mwili utakuwa ushaharibika.
Sawa. Hilo ni jukumu la kwangu mimi. Atatoa mafinyo mpaka kila mtu akifika msibani pale atakimbia. Ni jukumu la kwangu mimi. Acha tu niwahi kwenda mapema, ni mtu wa kwanza amekufika kule.
Aya, nakuamini.
Sawa.
Aya, amka sasa.
Mambo vipi?
Ah, safi.
Karibu Asma.
Eh bwana, mimi hizi swali. Kama kwa kwaje bwana? Maki nyinyi mlivyokuwa hapo karibu hapo mnaweza kupata tetesi zozote.
Yeye anashangaa. Yaani kuwepo vizuri, hana tatizo lolote, yani ile ghafla tu anaambiwa msiba huu.
Ah. Maki jana nimeachana naye jana. Nilibidi kama saa mbili mbili. Nikamwambiaje, kama vipi kesho nitaenda na wewe kwa mshikaji ukacheki mishe. Kuna mishe ya kuchimba choo kule. Fresh, kaambia poa poa. Mungu sio Asumani wa Joseph, naenda asubuhi.
Toka hapa tu Asma.
Haya, mimi nashangaa tu. Alikuwa bado mbichi kabisa.
Mshangaa. Yaani kufika asubuhi. Ah.
Bado mbichi kabisa yule. Hana tatizo lolote yani.
Vijana habari zenu?
Yaani ghafla.
Salama.
Salama.
Sasa kutokana na hali ya mwili wa marehemu ulivyo, hauwezi kuwekeka hata kidogo,
Ndio. Kweli?
kwa sababu umeshaharibika, unatoa harufu onye hamusikii.
Nasikia sana.
Ya tunatoa.
Sasa inabidi kivyovyote vile, kama yupo ambaye ana yale machepe la kuchimbia, basi twende ukachimbe kaburi.
Hey, mimi nalo moja.
Nani alikuwa nalo?
Ipo nyumbani. Mimi nalo moja.
Basi wewe je?
Na mimi nitahangaika nitaleta chifu.
Salama.
Za saizi
Chifu.
Salama.
Sawa, umenielewa vijana eh? Basi kama yupo alionalo hapo, wewe unalo?
Nitaleta.
Basi hakikisheni basi.
Sawa. Haina tabu. Kwa hiyo wewe nyinyi mna majembe tu.
Ndio mjiandae mwende kuchimba mapema.
Hao jembe.
Basi tunyanyukeni. Twende basi.
hapa hakuna mazishi. Nasema hapa hakuna mazishi.
Kuna mazishi.
Mnajua?
Kafufuka au?
Hajafufuka ila hakuna mazishi kwa sababu kaka yake kashafika, yuko nyumbani, anafika muda si mrefu hapa.
Mnawasikia, mnawaelewa?
Watakuwa wamemla nyama.
Kweli? Kweli.
Kwa nini? Maiti, yani mtu amekufa, maiti inatoa harufu. Hamna mazishi mpaka saa ngapi?
Na mimi ninavyojua mtu akifa azikwe.
Azikwe ndio.
Na
Hawa itakuwa wamemuua wao wenyewe.
atafika hapa.
Bali kama hii, mwisho wa siku utakuja kupata kipindupindu bure hapa.
Kabisa.
Mimi naondoka mimi. Mimi sikai.
Subiri bwana. Lazima tuelewane naye. Kinachotuweka hapa ni kipi? Yule kashaondoka, tunamsubiri mtu aliyekuwa hajajulikana alipo.
Na mtu akifa azikwe. Msiba gani? Hata tukulia hali.
Habari zenu?
Safi sana.
Yaani hili jambo linashangaza kweli kweli. Yaani mtu kafa baada ya tukaba tena kaenda kumzika tena naongea haya tena.
Hebu.
Baada kana kazikwa rafiki yangu.
Mimi wasielewi. Unanisikia? Hawa ndio mang'amng'amu hao.
Kwanza tunaombeni radhi kwa kuweka kwa muda mrefu.
Kweli?
Kwa sasa napenda kuwapa taarifa na kwamba mazishi yamebadilika.
Sasa hivi asubuhi.
Kwa maana hiyo namaanisha msiba hakuna.
Ha!
Hapa hakuna msiba, kwa maana hiyo mazishi hakuna.
Kwa sababu mimi ninavyojua marehemu akifa mtoni tukamzike. Ndio. Maana kuna miaka kafufuka eti.
Vijana. Hao mnawaelewa? Hawa ndio waliosababisha kifo cha ubini. Hawa wanawala wenyewe.
Kwa sababu sisi
Hii misiba wameitafuta wenyewe hawa.
Mmeambiwa msiba hakuna. Mna force au?
Vijana. Hawa wamemuua wenyewe hawa. Mpaka ndani maiti inanuka, wao wameendelea.
Kwa sababu mimi ninachofahamu mtu akifa anazikwa. Wewe itakuwaje unasema wewe msiba hamna?
Ni hivi, namaanisha kuanzia sasa msiba hakuna.
Sasa kwa sababu gani?
Alafu mbona unaongea sana?
Si mimi sitakuja kuzika. Mimi kwenye msiba.
Ni msiba wako? Hapa msiba hakuna, naombeni muondoke.